Rushwa ya ngono lecture, mbona unatutesa? Sio haki. Wengine yatima hawana wazazi. Sio haki. Kutoa mimba kuhatarisha maisha. Sio haki. Wazazi kutwa shambani kutafuta ada mtoto asomee, chakula kutwa mara moja wanatafuta ada usomee. Wewe zako starehe hizo chipsi yai ukome. Veronica, Nika, you better change. Veronica, your mama the papa hustle for you. Lecture we. Office is your guest, you better behave. Lecture we. Kuharibu malengo sio fair. Lecture we. Tunakutegemea we utupe elimu. Lecture we. Wewe ni mtu mzima wa jua.
Kama ilivyo kawaida, usione nimekuzuia hapa ukahisi nini. Kama ilivyo kawaida ya watu wa dini, kabla ya kulala unasali, kabla ya kula unasali.
Ndio.
Na mimi nikaona kabla hatujaingia chuoni nikwambie maneno mawili mawili matatu.
Sawa Robert, nakusikia.
Ni kawaida ya watu wengi kuwa wanavunja ahadi walizoahidiana. Sasa naomba kabla tujaingia hapa chuoni unihakikishie, je, ahadi zetu tulizoahidiana utazitekeleza? Kumbuka tumekuja hapa chuo kwa ajili ya kusoma. Unaona? Tu hali zetu za maisha kule nyumbani unazijua. Hali ya kiuchumi ni mbaya sana, wazazi wetu wanaishi katika mazingira magumu sana. Lakini hivyo hivyo tumekuja kwa shida huku. Naomba usije ukawa limbukeni wa mambo mengine yasiyo ya msingi. Dunia isikuchanganye. Wala usije ukaamua sijui eti kwamba ujiingize kwenye mahusiano kwa ajili ya nini ukasahau hata maisha ya kule nyumbani. Alafu pia utakapoingia hapa chuoni pia na mimi usinisahau, mpenzi wako, tumetoka mbali sana.
Robert, nakuhakikishia siwezi kukusahau. Kumbuka kabisa wewe ndio umenifanya leo nimefika hapa chuoni. Kwanza nashukuru sana kwa fadhila zako.
No, usipige magoti, simama, simama, simama.
Bila wewe nisingefika hapa nilipo. Nilikuwa sina ndoto za kufika chuoni, ningeishia tu form 6. Lakini wewe umenisaidia sana. Na kuhakikishia mbele ya Mwenyezi Mungu siwezi kukusaliti.
Sawa, nashukuru kwa kunihakikishia kwamba hutonisaliti. Ila nilikuwa nakusisitiza kwa sababu hapa kuna watu wa aina mbalimbali, kuna watoto wa mawaziri, watoto wa wabunge, watoto wa wafanyabiashara wakubwa, kuna malecture ambao wanaweza wakawa na tabia za tofauti wakawa na kuhitaji.
Tolu, usijali kuhusu hilo.
Kweli eh?
Kweli?
Basi sawa, twenzetu.
Sawa.
Ila sipendi unavyo.
Ah, si ndio nilikuwa nafunga ofisi.
Aha, naona nimechelewa.
Sasa kwa na majukumu ndio kuacha nayo kwanza.
Nashukuru, asante.
Ndio nilikuwa natoka, lakini nimekuita ili uweze kuwasajili hawa wanachuo wanaoingia.
Sawa.
Uwasajili katika mfumo ulio sahihi, kusije ukajitokeza matatizo mengine. Ndio hilo jukumu ambalo nimekuita nikukabidhi hilo, ili uweze kulifanya kwa umakini.
Sawa. Sawa.
Ndio.
Labda tu
Usije ukamsahau mtu yeyote yule, na vipengele vile vyote vile vinavyohusu usajili uhakikishe wamesajiliwa.
sawa. Labda tu mkuu nikuhakikishie Kwamba nitazingatia kufanya usajili. Nitawasajili wote ili tuweze kuepukana na matatizo ambayo yamejitokeza miaka hivi karibuni. Kwa mfano hizi changamoto za watumishi hewa, nadhani zimetokana na watu kutumia vyeti ambavyo sio vya kwao. Kwa hiyo hilo nalo pia nitaliangalia. Na kuhusu masuala mengine yatakwenda kama tu ambavyo umenielekeza.
Basi ndio maana kuamini kwa utendaji wa kazi na umakini ulionao.
Sawa.
Kwa hiyo uifanye kazi hiyo kwa umakini sana.
Sawa.
Pengine tujiepushe na ile mizunguko mizunguko, wanaweza kusema rushwa nini. Uingie kwenye usajili kwa kufuata taratibu zote na kanuni.
Sawa.
Sawa.
Nashukuru.
Haya, sawa.
Asante.
Ilikuwa ni hilo.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante.
Vyeti vyako ni sahihi.
Ndio.
Unajua tunakagua vyeti vya shule, vyeti vya kuzaliwa, tarehe na kila kitu kinachomhusu mwanachuo kwa lengo la kuondoa ule udanganyifu.
Sasa.
Na kama unavyofahamu, hapo katikati tumekuwa na tatizo kubwa la watumishi hewa ambao wametokana na vyeti feki. Kwa hiyo lazima tujiridhishe ili kuleta mustakabali mzima wa taifa hili. Kwa hiyo unaweza ukaenda na umsemesha anayefuata.
Sawa, nashukuru mkuu.
Asante, asante.
Asante.
Karibu. Okay, hapa naona mahala staff Stanford, eh?
Yeah.
B Bikula.
Bikula. Ndio.
Okay. Okay, majina yako sawa, tarehe ya kuzaliwa iko sawa sawa.
Ndio.
Semesha anayefuata.
Sasa.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante, nashukuru.
Aisha nani?
Aisha Harun
Aisha Haruni, jina la mwisho?
Majaliwa.
Majaliwa. Okay, sawa. Okay, imekamilika. Na sijui umetokea wapi?
Nimetokea Tabora.
Umetokea Tabora. Okay, basi tutapata wasaa wa kufahamiana zaidi.
Sawa, nashukuru.
Karibu sana chuoni.
Kazi njema.
Asante sana. Karibu, karibu, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Shikamoo.
Marhaba za huko nyumbani?
Salama tu, habari za kazi?
Njema tu.
Geazi Sadiki
Geazi Sadiki Akatuma, tarehe ya kuzaliwa hiyo hiyo, mwezi huo.
Mwakatuma.
Okay. Lazima tuhakikishe, si unajua tena
Ni kweli.
tunajaribu kuhakikisha ili kuepukana na masuala mazima ya watumishi hewa. Watumishi hewa limekuwa ni tatizo sana. Sasa na bwana mkubwa hicho kitu kwa kweli amekuwa mkali sana.
Na hii nchi yetu kwa sasa hivi bwana.
Okay. Majina yako sahihi.
Nashukuru.
Okay, mwite anayefuata.
Okay, sawa.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema.
Mzima kabisa.
Mzima.
Naona Veronica Emanuela Komba, si ndio?
Ndio.
Umetokea Songea.
Ndio, nimetokea Songea.
Majina kina Komba Komba bila shaka nilivyoona Komba nikasema watu wa Songea hapa.
Ni kweli.
Sawa. Nadhani bila shaka majina, tarehe, mwezi, mwaka kuzaliwa viko sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo unapokelewa chuoni.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Lakini samahani kwa nitakachokuambia. Sijui kama una simu.
Ndio ninayo, ila ni mbovu, huwa haipatikani mara kwa mara.
Usijali.
Sawa.
Lakini kabla ya hilo sijajua hapa chuoni kama umekuja na mtu yoyote. Unajua wanachuo wengi huwa wanakuja na watu wao kwamba wamefunga maagano baada ya chuo na wakipata ajira kwamba wataoana. Sasa sijajua kwa wewe jua hilo kama kuna mtu umekuja naye.
Hapana, nimekuja mwenyewe, nimekuja mimi kama mimi.
Wewe kama wewe.
Ndio.
Basi naomba namba yako ya simu.
06 23 08 29 08.
Zimeenea kwa sababu nilijua unaweza kunipatia namba ya gari.
Hapana.
Okay. Naitwa Mwalimu Lucas.
Sawa.
Kwa maana ya mkufunzi hapa, lakini pia ni makamu mkuu wa chuo, lakini kwenye upande wa taaluma pia nipo. Na tutaongea mengi zaidi, utazidi kunifahamu zaidi.
Asante, nashukuru kufahamu.
Usijali.
Asante.
Asante.
Hivi Vero, mipango yetu ile ambayo tulishaipanga tokea nyuma, kweli ufikiri kweli kuipindua?
Ndio. Robert, hapana, siwezi kabisa kuipindua mipango yako wewe. Kwa sababu kwanza mimi na wewe mapenzi yetu yameanza muda mrefu. Pia wakati naingia getini pale chuoni nilikula kiapo.
Sawa, kama hutobadilika. Si unajua binadamu ni sawa na kinyonga, muda wowote ule anaweza akabadilika, ila usije ukabadilika mpenzi.
Hapana, siwezi kubadilika mimi, sio sana kinyonga.
Kweli eh?
Mimi ni binadamu.
Da. Nakupenda.
Nakupenda pia sana. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili yako Robert. Lakini ujue muda umeenda sana, alafu tumekaa muda mrefu tumekaa tu. Ngoja tukienda.
Sikiliza, subiri. Subiri dakika chache, Sadiki anakuja. Kuna kitu, kuna jambo la msingi sana nataka nimwambie.
Ni jambo gani hilo?
This is surprise, ni surprise baby. Unajua hali ya hewa ya. Sadiki, karibu bwana. Karibu ukae hapa.
Rafiki yangu, ili utanisamehe kwa kukuchelewesha.
Usijali.
Tuzungumze.
Sadiki rafiki yangu, nimekuita hapa. Unajua tunasoma chuo kimoja sawa, pamoja na yote hayo, lakini nimekuita kwa ajili ya kukutambulisha mpenzi wangu. Anaitwa Veronica. Vero.
Ndio.
Huyu anaitwa Sadiki, ni rafiki yangu kipenzi sana, japo kiuchumi tuko tofauti, wao wako juu kidogo, lakini rafiki yangu amenipenda. Yaani tumependana hivyo hivyo.
Hebu acha utani. Asi shemeji. Asante, nashukuru sana kwa kufahamisha ndugu yangu.
Asante, nashukuru pia.
Asi, asante sana.
Haya.
Asante.
Yaani kwa kweli ndugu yangu wewe. Uko vizuri.
Sadiki,
Ndio rafiki yangu.
kuna kitu kimoja yani, naomba unisaidie.
Kitu gani hicho ndugu yangu?
Naomba unisaidie kulinda. Maana unajua manyemela wako wengi sana yani, na hali yetu kama unavyojua watu tunabadilika bwana.
Yaani kwa kweli. Nyenyuka basi.
Nini wewe niache wewe niue.
Yaani haki ya Mungu nyewe mnafurahisha nyinyi.
Una vituko sana.
Veronica,
Abe.
kwanza nikushukuru kwa kuitika wito wangu. Nilikuwa nahofia kwamba simu nitakayokupigia labda pengine unaweza usije.
Hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Sawa. Nipende tu kusema kwamba Tangu umeingia hapa chuoni, kwa kweli nimevutiwa sana na wewe. Achilia mbali kuwa mwalimu wa chuo hiki, lakini kwa kweli siwezi kuficha hisia zangu.
Hapana, wewe ni mwalimu wangu. Alafu kitu kingine, wewe ni kama mzazi wangu. Kwa hiyo sipo tayari kwa lolote.
Veronica,
Nakusikia.
yaani huoni hata aibu kunikatalia? Umekaa kwenye ofisi nzuri kama hii, alafu isitoshe nitakufanya kuwa na maisha mazuri hapa chuoni. Utakuwa tofauti na wanachuo wengine.
Maisha ni haya haya. Wewe ulifika hapa kutufundisha sisi na sisi tulifika hapa kusoma. Kwa hiyo tuache tufanye vitu vya msingi, mambo mengine yatafuata baadaye.
Veronica,
Nakusikia.
nipende tu kusema kwamba mimi nakupenda, na ndiyo maana wiki iliyopita nilikuuliza umekuja na mtu hapa, ukasema hujaja na mtu, na pengine inaweza kukupelekea wewe kunijibu hivyo kwa kuhofia labda mazingira ya kwamba wewe ni mkuu wangu. Ni kweli mimi ni mkuu wako, lakini naomba nikubalie na hautajutia kuwa na mimi. Sijui unasemaje juu ya hilo
Lakini lecture, hivyo vitu ulivyoniambia ni kweli, lakini maana mimi naogopa.
Veronica.
Be.
Mimi sitanii juu ya jambo hili. Nakupenda na hebu kuwa mwazi, uwe mwazi, nikabidhi moyo wako, nikabidhi moyo wako.
Basi mimi naomba nikakufikirie.
Mtu anayeongea pumba ndiye anayekwenda kufikiriwa. Sasa hizi ni nafaka tena ambazo zimekobolewa kabisa. Hebu toa majibu ambayo yataweza kuridhisha moyo wangu.
Lecture, mimi naomba tu nikafikirie kwanza. Siwezi nikakurupuka tu nikakubali.
Labda Veronica,
Twende ofisini. Vipi? Basi. Kuna nini?
usiutangulie bana.
Kwani kuna nini unaona?
Kwani wewe huoni?
Nini?
Uone watoto wakali hao?
Watoto wananuka maziwa kabisa. Tunaoge nyumbani bwana.
Kwani mke anakuhusu nini? Wewe mke anakuhusu nini wewe?
Kwa hiyo unafuata vitoto vitoto unaacha mke mzuri namna hiyo. Kweli bwana. Basi mimi naenda.
Nenda, ondoka. Kwani ofisi haina watu kweli?
Poa.
Yaani jamaa tena Mungu.
Lecturer tabia mbaya. Hivi wewe, yaani hiyo nafasi ya lecturer naitafuta mimi kwa hali na mali, lakini wewe bado unaniambia eti lecturer ana tabia mbaya. Unajua nikiwa na lecturer nitapata vitu vingi sana. Unakuwa unasema ana tabia mbaya, tabia mbaya gani? Nikiwa tu atanifanyia kila kitu. Nitaenjoy. Naletea mambo ya kijinga jinga. Kwani waelewa? Hivi mkifeli na feli mpaka wapi?
Wewe utapata manufaa gani kutembea na yule mbaba kashajiishia, ana wake na watoto nyumbani? Utapata manufaa gani wewe zaidi ya magonjwa tu?
Aka nako ni kamalaya, unasikia taka nawaza magonjwa. Yaani umalaya ndio umekazidi. Kwamba kwa yule baba mzee mtu mzima wewe utapata nini? Unajua kama kwanza ni mwalimu wako.
Sikiliza, mwache mwalimu afaidi bana. Mtoto uko vizuri kwa kweli, umeumbika. Oya, acha ufala bwana. Uone kuwa kule wanaharibikiwa? Eh? Yaani nakuona wewe ni mtu mwenye akili kumbe hazimo kabisa. Eh? Ukitaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa. Fala wewe. Sikiliza dogo.
Angalia sana dogo.
Sio vizuri bana.
Twende na yeye. Niache, nendeni.
We Aisha, Aisha.
Robert.
Yeah.
Lakini nataka tuzungumze kidogo.
Kitu gani?
Kuna swali fulani hivi nataka nikuulize, ila samahani kama nitakuwa nimekuingilia au nitakuwa nje ya mada.
Haina shida, wewe uliza tu.
Robert, nimekuwa nikiona wewe na Vero mna ukaribu. Hivi nyinyi ni ndugu wa kuzaliwa?
Hapana. Sisi hatuna undugu wowote, ila tumetokea kijiji kimoja. Mungu akijalia, tuna mambo mengi ambayo tumeyapanga. Mimi na yeye tutakapohitimu chuo tuna mpango wa kuoana kabisa.
Ila Robert, naomba usinichukie maana hapa nipo na maswali mengi, najua ushanichoka ila samahani naomba.
Amna, siwezi kuchoka.
Okay, sawa. Hivi Robert, hivi ni kipi kipaumbele chako hapa chuoni kati ya mapenzi na masomo?
Yote sawa tu.
Kaka Robi, hivi unafikiria ukiwa na penzi hapa chuo unaweza ukatimiza malengo yako?
Ndio, endapo wote mtaaminiana. Sawa. Na maswali ya kuze wewe.
Ila uwe makini.
Haya bwana.
Vero,
Abe.
nimekuita hapa tuongee machache.
Ndio nakusikiliza.
Ila zaidi nahitaji ukweli kutoka ndani ya moyo wako.
Sawa, haina shida.
Kuna huyu kijana mfupi mfupi huyu. Hivi wewe na yeye mna mahusiano gani?
Lecture. Yule kijana mfupi tumetokea naye sehemu hii moja. Hatuna mahusiano yoyote. Lakini tu ni kama majirani.
Vero, kumbuka kwamba natumia gharama kubwa sana kuhakikisha unapendeza kama jinsi ulivyo. Kipindi unaingia hapa chuoni haukuwa hivi. Hata hizi nywele hazikuwa hivi. Lakini nikipita huku, nikipita huku na kuona kale kabwana mdogo kafupi kale, somebody Robert. Na haitoshi, kuna siku nimekukuta pale, yule bwana mdogo anakulalamikia huku akiwa analia. Nikawatazama, mliotaka kuniona mimi nikaondoka. Sasa nahitaji kujua ukweli.
Kuhusu yule kijana usiwe na wasiwasi. Kwa sababu gani? Yule tumetoka naye sehemu moja. Pia ulivyoniona analia pale, kuna mambo yake binafsi yanamchanganya. Alikuja kunielezea.
Vero, usinidanganye. Nimekuahidi mambo mengi sana. Nadhani baada ya wewe kutoka kwenye chuo hiki utakwenda chuo kingine. Sasa yule mwenyekiti wa bodi ya mikopo na mimi ni mtu wa ndugu yake. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba wanachuo wote Tanzania nzima, wewe uwe mwanachuo wa kwanza kupata mikopo. Sasa kama utanichafua, subiri kidogo. Kama utanichafua nitayaacha ya meza.
Kiukweli lecture, yule kijana sina mahusiano naye kabisa na siwezi kuwa naye. Tunasaidiana tu katika shida mbalimbali. Niamini kuhusu hilo, siwezi kuwa naye. Yule ni ndugu yangu. Kwa hiyo haiwezekani kitu kama hicho. Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Sawa, nimekuelewa. Na kutamka sio tatizo. Tatizo ni kuyaishi yale unayo yatamka. Kama kweli yule kijana mfupi Robert hamna mahusiano naye, tutadumu. Na usinidanganye.
Sawa. Siwezi kudanganya.
Chuo kizima nimeamua kufa juu yako, kwako peke yako, na si kwa msichana mwingine.
Aisha,
Niambie.
hivi unajua chochote kuhusiana na mimi na Vero? Nimeuliza hivyo nikiwa na maana moja, kwamba tangia umefika hapa chuo haujawahi kumuona Vero na mwanaume yeyote yule?
Mwanaume? Hapana, kwani vipi?
Naona kabadilika badilika sana siku hizi.
Kabadilika? Yaani una maana kabadilika kivipi yani?
Naona kabisa ni hata kunijali hakupo, yuko busy sana yani. Hatambui uwepo wangu tena saizi.
Sikia nikwambie Karobi. Hapa jambo kubwa na la msingi ni kukaa naye uongee naye, najua atakuelewa.
Maana yule ni mtu mzima anayejielewa. Cha msingi fanyeni tu mazungumzo, mtaelewana. Lakini
Lakini nini Aisha? Aisha. Aisha. Kama unajua chochote naomba uniambie.
bwana, mimi sielewi chochote, mtamalizana wenyewe.
No, no, no. Aisha sikiliza.
Bwana.
Sorry, unajua chochote naomba uniambie.
Jamani, nimeshakwambia mimi sielewi chochote, ni sio kubwa, mtamalizana wenyewe.
Niambie usifiche. Aisha, hiyo kauli inaonyesha kabisa. Aisha.
Aisha,
Niambie mama.
sikuwa na mpango wa kufika chuo leo, lakini sababu yako imenibidi.
Mimi huyu?
Nilikuwa mbali, lakini nimefanya juu chini, nimekimbia. Huwezi amini kama nimekimbia, lakini nimekimbia vya kutosha ili nije nionane na wewe, kwa sababu na ujumbe mzito sana, ujumbe unaotoka moyoni. Nadhani nikukufikishia hutafurahi, lakini kama nitakuuzi vile vile utanisamehe. Naomba niwie radhi. Uko tayari kunisikiliza?
Mara, watu wao wanasema kubali wito, kataa neno. Karibu na kusikiliza.
Aisha, sio vizuri kukompea watu unapokuwa unatoa mifano. Kwa sababu gani? Kila mtu ana ubora wake na udhaifu wake, na huwa madhaifu ya watu hayafanani. Kila mmoja mmoja penye udhaifu mwingine ndio ubora wake. Kiukweli Aisha, tokea ufike chuoni hapa mimi nimekuwa sina raha. Aisha, tokea siku ile tulipoti nikuone kwa mara ya kwanza, sina furaha na sina amani. Naamini leo nitalala vizuri ukiupokea ujumbe wangu. Na kuomba na kuomba na kuomba, tafadhali sana usinikatalie.
Mara, unajua sikuelewi. Toka umefika pale unazunguka zunguka unazunguka. Yaani hata kama unakoenda ufiki. Nyoka moja kwa moja. Sema kitu chochote kiongea. Maana pointi yako kubwa haieleweki toka umefika hapa unajua nini nini. Naomba uende yani moja kwa moja nipate kukuelewa.
Mimi nakupenda, sina kitu kingine kabisa. Nadhani uko na shauku kusikia ujumbe huu.
Wewe hivi umetoka kwa kwenu Kigoma, si ndio wapi wapi? Uliaga unakuja kutongoza watoto watu huku? Eh? Uliaga unakuja kutongoza? Au kwenu kipindi wanakufungia safari wewe wanakulipia ada, kwambia hii ada kufanyia mapenzi shuleni wewe. Ya kufanyia mapenzi chuoni hii ada. Tumia akili mahala. Mimi kwetu sijaondoka nikaga mimi nakuja kutongozwa na mahala na kukutana na mtu kama wewe. Mimi nimekuja kusoma huku mahala. Mimi na daftari na mimi. Hivi ndio nivurugie maisha yangu mahala. Kama kuna maisha mazuri ni nyie. Sisi hapa tuna maisha mabaya. Sina baba na mama tu mahala. Ndio anayenisomesha, mangu mwenyewe na kazi. Anaingia kuna kupata hela kwa sababu kunisomesha mimi. Leo kwa mfano nikipata ujauzito mimi nitamueleza nini mamangu ya mahala wewe? Hem, jaribu kuwa na muelewa na wewe. Si mkubwa kabisa wewe. Kwani hakuna vitu vile kutokea tu kama mimi hapa. Unitongoza utanipeleka wapi? Mtu mwenyewe anasubiria pesa ya mzazi wewe. Utanipeleka wapi mimi wewe? Sasa kuja kusikia habari za nakupenda na kuna kulafu hapa sawa? Sasa kuja kuzisikia. Tena ukija siku nyingine nakutoa shingo yako mpuzi mkubwa wewe.
Aisha, nisikilize basi kwa mara ya mwisho.
Hivi Vero, wewe na Robert mna matatizo gani? Maana kila siku analalamika kuhusu wewe. Kila siku nitaka mtu amekaa analalamikia mimi kwa sababu mimi ni rafiki yako. Hebu niambie mna matatizo gani?
Aisha, hivi unajua Robert ni mpumbavu sana? Hata kama ni mapenzi, sio kwa watu waliofikia. Ni mjinga kabisa. Usiongee na mtu. Nikiongea na Sweet tatizo. Nikiongea na Juma tatizo. Nikiongea na nani tatizo. Hivi kweli nitaweza kweli?
Hivi wewe Vero, hivi kule kwa wazazi wako ulivyotoka, uliaga huko unakuja kufanya mapenzi au unakuja kusoma?
Nakuja kusoma.
Sasa mapenzi ya nini Vero? Inabidi usome kwanza. Hebu achana na mambo ya kijinga jinga kwanza.
Aisha, kwanza sikiliza. Huyo Robert hata simtaki tena. Nadhani unanielewa.
Ndio jambo la msingi.
Lakini rafiki yangu, mbona na wewe ni wale wale?
Kivipi tena?
Nikipita huku na wakuta wewe na mahala, huku wewe na mahala. Kwani shida nini?
Unachekesha sana wewe.
Nakuita ofisini.
Ananiita?
Ndio.
Kuna nini?
Nimeambiwa tu na mkuu nije nikuite. Nimeangaza kule, nikaangaza kule, sijakuona. Nilipotupa macho huku nikakuona.
Tangulia. Tangulia bana.
Mbona unashtuka?
Umenishtua kwa sababu umekuja nyuma yangu.
Nataka tujisomee wote, nisome na wewe hapa hivi.
Sawa, haina shida. Participation in public decision making should be and open to all citizens. Hii ni sehemu muhimu ambayo tunaweza kutumia kutoa vitu muhimu kwa ajili ya kijamii kama migogoro ya
Hivi wewe hujui kwamba huyu ni mpenzi wangu?
Robert.
Tulia naye, tulia. Wewe hujui kama huyu ni mpenzi wangu la kuuliza?
Acheni kupigana jamani.
Mpumbavu.
Acheni kupigana hapa mtaumizana lakini. Acha kumpiga, acha kumpiga. Hebu mwache mwenzio.
Wewe.
Tolu.
Hebu tulia basi. Tulia.
Nisikilize dogo.
Wewe tulia.
Mimi sio mpumbavu kama wewe. Usiyejiamini na usiyeamini mpenzi wako. Najua nilichokifuata hapa. Mimi nilikuwa namuuliza maswali mengine kabisa. Anisaidie swali. Wewe kila muda tu kuhisia kama utasalitiwa. Na kwa hilo utakuja usalitiwe. Mpumbavu mkubwa.
Tolu, kwa nini unakuwa unapenda ugomvi lakini? Mimi nakuwa sikuelewi unajua. Unataka kila mtu mpaka ajue kama tuna mahusiano mimi na wewe? Kwani tunavuana nguo mbele za watu hivi? Angalia watu wanavyotushangaa. Tunaibishana hivyo, Tolu, mimi nimeshakuchoka siwezi kuwa na wewe. Hebu endelea na maisha yako. Kila siku ni vurugu hivyo hivyo. Robert, nimekuita hapa kwa jambo hilo moja. Kwanza kabisa, kitendo ulichokifanya jana sijakipenda hata kidogo. Kaka wa watu tupo tunasoma, amefika pale kwa shida mimi nisaidie maswali, lakini umehisi kitu ambacho sicho kabisa. Hisia zako zitakuja zikuponze. Mnaanza kupigana kwa sababu ya hisia za kijinga. Amefika kuniuliza swali, lakini wewe unafika unaanza kupigana naye. Pale ulivyopigana na yule, sasa umenizalilisha mimi. Watu tunatoka sisi na watu wa ajabu. Sasa sikiliza kitu hiki kimoja ninachokihitaji kutoka kwako. Mfuate kaka wa watu kwa ustaarabu wako wote. Muombe msamaha kwa sababu ya ule ujinga uliofanya jana.
Sawa, lakini Vero, yani nafanya yote hii kwa sababu ya upendo. Mimi nimekuwa nikiumiza kichwa kwa ajili yako. Mimi ni kwa sababu nakupenda sana na ndio maana yote haya yanatokea. Hebu just imagine ingetokea wewe ndio umeshikwa, yani mimi ndio nimeshikwa hivyo. Ungejisikiaje kwanza? Yaani ongea kiuhalisia, lakini ungejisikiaje? Yaani inauma kwa sababu nakupenda. Yaani yote hii ni kwa sababu tu nakupenda. Naomba usichukulie hivyo wala usifike mbali kiasi hicho kwamba sijui tuachane. Basi sawa, mimi nitamfuata, nitaenda nitaomba msamaha kwa ajili ya kuepusha ugomvi wetu.
Basi sawa, nategemea utafanya hivyo.
Sawa.
Itakuwa vizuri zaidi.
Hivi huoni kama vile unatuzalilisha sana hapa chuoni? Na wewe mwenyewe pia unajizalilisha. Kila siku umekuwa mtu wa matukio ndugu yangu. Limeisha hili, hili linafuata hili. Limeisha hili, linafuata. Hivi hicho ndicho kilichokuleta hapa chuoni? Wazazi wako ndio walikutuma uje ufanye hivi? Robert, mbona unakuwa limbukeni wa mapenzi siku hizi?
Tazama sasa hivi ulivyo. Unaanza kukonda taratibu. Ona mifupa inaanza kuonekana mdogo mdogo. Robert, unayoyafanya sio mazuri. Cha msingi, mtafute mahala ukamwombe msamaha.
Sawa, nimekuelewa. Lakini Vero ananichanganya. Unajua ananichanganya sana. Yaani usione mpaka anabadilika kiasi hiki kwa sababu ya kuchanganyikiwa na mapenzi. Kwa sababu Vero mwenyewe ameniambia niende nikamwombe Mara msamaha. Itabidi tumtafute niende nikamwombe msamaha. Ila nitaanzaje kwenda kumwomba msamaha?
Okay, sikiza. Mwenyewe yule pale.
Mara! Mara, naomba unisamehe kwa tukio ambalo lilifanyika lile la juzi lile. Najua nilikukosea sana.
Ni kweli Mara. Naomba umsamehe rafiki yangu. Maana alikuwa katika janga la mapenzi. Alikuwa haelewi nini anafanya. Naomba umuwie radhi.
Robert, nimeshakusamehe tokea siku ile ile, kwa sababu nilijua wewe ni mpumbavu usiyejua maana ya mapenzi, na nakuomba urudi darasani ukasome nini maana ya mapenzi, lakini sio hapa chuoni. Hapa tumekuja kujifunza professional kwa ajili ya kwenda kupractice kwenye jamii yetu. Robert, usipende kuongozwa sana na hisia kuliko uhalisia, itakukosti.
Mara, unajua sikuelewi. Toka umefika pale unazunguka zunguka unazunguka. Yaani hata kama unakoenda ufiki. Nyoka moja kwa moja. Sema kitu chochote kiongea.
Mimi nakupenda, sina kitu kingine kabisa. Nadhani ulikuwa na shauku kusikia ujumbe huu.
Unitongoze utanipeleka wapi? Mtu mwenyewe anasubiria pesa ya mzazi wewe. Utanipeleka wapi mimi wewe? Sitakuja kusikia habari za nakupenda na kulava hapa sawa? Sitakuja kuzisikia. Tena kuja siku nyingine na kutoa shingo yako mpuzi mkubwa wewe.
Aisha, nisikilize basi kwa mara ya mwisho.
Mara, samahani kwa kunifanyia hapa. Najua nilikuwa na mawazo mengi.
Sasa umefuata nini hapa Aisha? Unataka kunipigia tena Aisha?
Hapana Mara, naomba ni mwasahau Mara.
Tunasahau na wakati wenzako kibao.
Hapana, najua nilikosea lakini naomba unisamehe Mara. Leo nimekuja kwa lengo lingine tofauti na lile Mara. Mara, jaribu kunisikiliza. Kutokana na vile ulivyoongea siku ile. Mara, wewe amini, mimi nimekubali ombi lako.
Unasema
Nakupenda Mara.
kweli Aisha unanipenda?
Naomba upokee wale kwa mikono yako yote miwili Mara.
Au nifanyie maigizo Aisha?
Hapana Mara.
Habari za saizi?
Salama.
Marhaba, mjambo?
Hatujambo.
Okay. Nina imani kwamba hamjafika wote. Wengine
Wana vipindi madarasani huko.
Kama mwalimu wa discipline na mwalimu wa taaluma, nimeona kwamba kabla ya mkuu wa chuo hajafika niwasisitize swala zima la utulivu. Atakapofika hapa atatuelekeza machache. Kwa hiyo nidhamu ibaki pale pale. Nadhani hakutakuwa na lingine kubwa zaidi, itakuwa namna gani ya kujiandaa na mitihani wiki ijayo. Kwa hiyo dakika moja, eh?
Sawa.
Elimu
ni ukombozi.
Elimu
ni ukombozi.
Karibu.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Kama mnavyofahamu kwamba wiki ijayo tunaanza mitihani yetu. Sawa?
Ndio mwalimu.
Na nimeshampa maelekezo Mwalimu Luka ili aweze kuandaa ratiba. Nataka nijue utayari wenu, mmejiandaa vipi kwenye mitihani. Mnajua moto wetu wa chuo?
Ndio.
Unasemaje?
Elimu ni ukombozi.
Kwa hiyo kama elimu ni ukombozi, ndio maana nimemwambia mwalimu wa taaluma awaite tukutane na nyie ili niweze kuwapa taarifa. Na kama taarifa ya utangulizi, mwalimu wa taaluma amesema wiki ijayo ni tunaanza mitihani ya end of semester. Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo mnapashwa kujiandaa kwa dakika hizi zingine za mwisho. Vero, umejiandaa kweli?
Ndiyo, nimejiandaa.
Nakuona kama haupo hapa, hatuko pamoja eh?
Hapana, nipo.
Ah. Geaz,
Mimi niko vizuri.
Uko vizuri?
Ndio.
Basi naamini hatuhitaji mporomoke kwenye matokeo ya mitihani hii inayokuja. Tukatuma taarifa wizarani alafu tunaonekana sisi kwa wa mwisho. Sawa eh?
Ndio.
Kwa kikubwa nilikuwa nimewaita kwa ajili ya kuwafahamisha ratiba hiyo ya mitihani itakayoanza, lakini tuzingatie nidhamu, kuwahi kwenye chumba cha mtihani, kuzingatia taratibu ya chumba cha mtihani, huruhusiwi kuingia na vitu ambavyo havistahili kwenye chumba cha mtihani. Si tumeelewana?
Ndio.
Kwa hiyo naomba myazingatie haya na myafanyie kazi vizuri kwa matokeo mazuri. Moto wetu unasemaje?
Elimu ni ukombozi.
Basi vizuri sana. Kwa hiyo baada ya haya ni kuombe Mwalimu Luka, Utanifuata ofisini baadaye, kuna vitu tuje tuzungumze.
Ndio. Sawa.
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 Haya, nadhani unaweza ukaenda nao ukawatawanyisha.
Lakini mkuu, naona ofisi ni kama wanakarabati. Kwa hiyo sitakukuta wapi?
Au utanikuta kwenye ile ofisi ya makamu mkuu wa chuo ambako ndo tumehamishia kule.
Sawa. Sawa.
Sawa. Haya, asanteni.
Elimu Okay, tutawanyike tukajiandae.
ni ukombozi.
Bila shaka mmemwelewa mkuu, si ndio?
Aisha, mbona unalia? Tatizo nini mpenzi wangu? Niambie.
Mara, hapa nilipo na matatizo makubwa sana.
Nakusikiliza. Matatizo gani tena?
Yaani kwangu naona ni matatizo makubwa kwa sababu hali kama hii haijawahi kunitokea kamwe, haijawahi kunitokea.
Acha basi kulia, si umefika kwangu. Matatizo gani hayo? Kila tatizo huwa lina ufumbuzi. Kwa hiyo nakuomba ondoa wasiwasi kwa hili. Ni tatizo gani? Niambie.
Mimi nahisi masomo yangu yataishia hapa.
Hayawezi kuisha, wewe niambie.
Au la sivyo naweza nikapelekea kifo kabisa, nikapoteza maisha yangu.
Ondoa hofu.
Kifo hakiji tu mpaka pale Mungu atakaposema.
Tatizo ujue lilonikuta, ndio maana unaongea haya. Laiti ungekuwa unajua lilonikuta, usingeongea maneno kama haya.
Si ndio naambie sasa nifahamu, sasa nitajuaje na wakati unanificha ficha au umenisaliti?
Achana na mambo ya usaliti, nishakuahidi sitokusaliti. Mimi hapa ni mjamzito.
Okay, acha basi kulia. Nitajua cha kufanya. Sawa?
Maana ni jambo kubwa sana.
Naomba niamini, nitajua cha kufanya. Na isitoshe Aisha, hili tatizo ni tatizo dogo na haijatokea kwako tu, sawa? Keti tuzungumze. Nadhani haya yataisha. Aisha, mpenzi wangu,
Ndio nakusikia.
tatizo hili ni tatizo dogo sana. Natumaini itaisha. Lakini nilikuwa nikushauri kitu kimoja. Si tuitoe hiyo.
Mara tutoe mimba kweli? Hujui muda mwingine mimba inapelekea kifo. Koma, unataka tupoteze watu wawili kwa muda mmoja. Mimi siwezi nikatoa mimba. Naogopa kupoteza uhai wangu Mara, naogopa, siwezi.
Aisha mpenzi wangu, nakuomba nisikilize kwa umakini kabisa. Nadhani wewe sio mwanachuo wa kwanza hapa chuoni kutoa mimba. Wengi unaowaona hapa wanapita. Kuna wengine wameshatoa zaidi ya mara moja mimba hizi. Sasa wewe unaposema kwamba utafariki, na kuomba usiogope. Ukizingatia tuna wiki mbili tufunge. Kwa hiyo mimba ukiipeleka nyumbani, si unaona ni hatari. Alafu isitoshe bado tunasoma sisi. Hatujapanga kuwa na familia, tutafanyaje? Kwa nakuomba tu nikubalie. Nina jamaa yangu tunasoma naye hapa. Ni mtaalamu wa haya mambo. Dakika mbili tu anaichomoa. Kwa nakuomba niamini. Huwezi kufa, huwezi kuniacha.
Kwa nihakikisha nikitoa mimba sitopata na madhara yoyote.
Ndio. Kwa sababu hiyo, hata ukiangalia vyoo vyote unavyoviona vya chuo hivi vimejaa vichanga vidogo unapoenda kujisaidia. Watu wamenyofoa ovyo vichanga hivyo na hawakupoteza uhai. Sidhani kama itatokea kwako nikupoteze. Nadhani wewe bado ni wangu, na kuomba tutoe hiyo mimba.
Sawa Mara, nimekubali. Kwa sababu najua huwezi ukaruhusu maisha yangu kupotea hata siku moja.
Basi haupaswi kulia, usijali kwa hili. Jamaa yangu huyo atafanya kweli.
Sawa, nashukuru.
Sawa. Basi nisubiri, nenda, nitaongea naye, nitakutaarifu baadaye.
Sawa.
Basi usijihisi mnyonge, nipo nawe sawa?
Kwaheri.
Haya.
Vero. Vero. Mbona umeharibu sura wewe? Hebu irekebishe kidogo. Sio kawaida yako.
Na wewe darasani unajua.
Unawahi darasani?
Ndio.
Kufanya nini?
Kuna kipindi darasani.
Anayefundisha nani kule?
Mada.
Sasa kati ya madam na mimi nani zaidi? Kwa sababu madam anapokea oda kutoka kwangu. Hebu nenda kalale.
Siwezi kwenda kulala, unajua kuna maneno mengi sana naongeleka.
Maneno gani hayo?
Tayari nimeshaambiwa sifanyi mitihani, sisomi, lakini nakuwa wa kwanza.
Sasa wache waseme, wao watakuwa wa mwisho, wewe utakuwa wa kwanza. Sasa wewe unaogopa kitu gani?
Lakini hata kama maneno ni mabaya sana, sio vizuri.
Hakuna haja ya kuogopa. Wewe upo na mimi, shida yako ni nini? Hofu yako inatoka wapi? Najua hayo maneno hayasema na watu wengine tofauti na wanachuo wenzio, wanafunzi wa kawaida. Ndio wanaosema oh, lecture Vero, lecture Vero. Wewe usiwaendekeze hao. Wewe cha msingi nione mimi.
Lakini mwisho wa siku hii ni hatari unajua.
Hatari gani?
Kwa sababu nitakuwa sina professional yoyote.
Nimeshasema hivi kama nilivyokuambia tangu juzi kwamba mambo mengine yote taangalia mimi namna ya kuweza kufanya. Ondoa mashaka, ondoa hofu, Veronica. Namna gani bana? Kama kuna tatizo lingine basi niambie.
Ni shida sana, napata wakati mgumu sana unajua.
Sasa wakati gani mgumu? Wache waseme watabaki nyuma. Na wewe utakuwa ni the best kila mtihani unapotoka. Labda kama kuna shida nyingine.
Sawa. Lakini shida nyingine ni kweli nimeishiwa pesa ya matumizi.
Kama kiasi gani?
30,000.
30,000 mara mbili.
60. Asante.
Basi haina shida. Wewe nenda kalale. Hayo maneno achana nao. Nimeshazoea miaka mingapi chuoni hapa? Takriban miaka si 7 8. Hizi changamoto za kawaida tu, wewe nenda kalale. Mambo mengine niachie mimi.
Sawa, nimekuelewa.
Mambo.
Poa, mzima.
Mimi mzima.
Za kwako.
Basi ngoja nikae tusome wote.
Ah, njoo tu tukae. Karibu.
Asante. Hebu sikilizia kwanza. Sio kama ina kidogo inaita.
Pokea.
Aya. Simu imezima chaji. Okay. Ila sio mbaya sana. Naomba uniazime simu yako nimpigie simu.
Nenda kachaji. Nenda kachaji simu yako.
Ni ya muhimu sana, nahitaji kuitumia saizi.
Mimi sina simu, sijabeba simu hapa, nimeacha bwenini.
Simu si hii hapa wewe. Hiyo ni nini?
Hii simu sio yangu, ya rafiki yangu.
Ya rafiki yako?
Ndio.
Wewe si nimekuona kabisa na chat na simu hiyo.
Simu sio yangu. Mbona unakuwa sio mwelewa?
Alafu unaificha ficha nini hiyo? Unafuta nini huko? Hebu lete simu. Hebu lete simu.
Nimeshakwambia simu sio yangu.
Vero. Leta simu.
Simu sio yangu. Simu sio yangu. Hebu Robert niache. Robert niache.
Nipe simu.
Kwa nini kung'ang'ania kitu sio changu? Niache.
Simu sio hapo, sio yako nani?
Bwana niache. Niache.
Leta simu pe.
Niache. Nishakwambia simu sio yangu. Simu ya mtu mwingine. Kwa nini unang'ang'ania kitu ambacho sio chako? Ha? Kwani mbishi eti? Kwanza kwa mbishi kiasi hicho. Wewe sio mwelewa kwa nini? Nimekwambia simu sio yangu. Kwa nini ung'ang'anie? Achana na hii simu. Ingekuwa simu yangu si ningekupa. Kwa nini wewe mbishi wewe? Kisa simu tunaonekana wajinga mpaka tunatuangalia.
Wewe leo unanipiga kibao? Wewe ni kunipiga kibao mimi? Alafu unafuta nini wewe?
Kwani wewe nani? Kwani wewe nani usipige kibao? Niache.
Naomba na hii simu iache kama ilivyo.
Sikiliza Vero. Nasi tutakuwa unanitania. Hebu nipatie simu. Niazime simu.
Nimeshakwambia simu sio yangu, simu nilikuwa natumia kwa ajili ya kuwasiliana na mama. Nilikuwa nina shida naye.
Vero, kumbuka hujai ninyima simu yako hata siku moja. Leo hii hapo umeanzaje kuninyima simu wewe?
Unaelewa maana simu sio yangu? Au Kiswahili kielewe vizuri?
Simu yako sijui. Hebu lete simu bwana.
Tu niache.
Na hapo kwa
Nimeshakwambia niache. Unajua hata simu. Nimeshakwambia simu sio yangu. Usinipande kichwani. Unanielewa mwanaume?
Vipi, mbona umekuja ukiwa mnyonge mnyonge kama huna raha? Tatizo ni nini?
Na mawazo mengi unajua.
Una mawazo gani mpenzi wangu? Hebu niambie.
Unajua kabisa wiki ijayo ni mtihani, sijui hata itakuwaje.
Veronica, nilikwisha kukueleza tangu muda mrefu kwamba sitaki uhangaike unapokuwa hapa chuoni na mimi. Na kuhusu habari ya mitihani kwamba wiki ijayo mnaanza, hebu nikuombe, nenda kalale. Nenda kalale.
Baby kweli.
Mitihani yako wewe nitaifanya mimi na nitaijaza kwa usahihi, na naomba nikuthibitishie utakuwa wa kwanza kwa wanachuo wote.
Baby kweli. Unajua nilikuwa nawaza. Unajua nilikuwa nawaza.
Kwa nini?
Sijasoma.
Lakini si nilikwambia usisumbuke. Nilikwambia usihangaike. Unapokuwa na mimi sitaki mtu yote kuweza kuhangaika, iwe kifedha, iwe kimasomo. Ndio maana nikakwambia kwamba nenda kalale, nenda kapumzike. Kila kitu mimi nitamaliza. Wala usiwe na wasiwasi.
Umenisaidia unajua.
Okay, sasa hapa ni ofisini wasije wakatukuta. Hebu nenda, tutawasiliana kwa njia ya simu.
Sawa.
Asante.
Sawa baby, usijali eh. Ila niende, tutakutana baadaye.
Haina shida.
Baby. Mimi nafurahi kukuona unajua.
Asante.
Bye.
Poa.
Okay, bye.
Najaribu papasa, ona kama chotaona chochote, ila mikasa
Vero. Wewe Vero.
Wewe ni mbona unapiga kelele?
Wewe unafanyaje hapo?
Ha?
Unafanyaje hapo? Hivi hujui kama ni muda mtihani?
Mtihani? Mtihani gani? Ha?
Kwa hiyo umekaa hapo umelala, hujui ratiba inaendelea hapa chuo.
Sijui ratiba yoyote. Ratiba ninayojua mimi kama mtihani nilishafanya toka wiki iliyopita. Kwa hiyo kama unaenda kufanya mtihani kafanya.
Wewe Vero, mtihani umefanya lini? Wiki iliyopita kulikuwa kuna mtihani wewe. Mbona unakuwa hivyo shoga yangu?
Wewe usina wewe. Kama mtihani nilishafanya toka wiki iliyopita. Kwa hiyo usinifuatilie. Umenielewa? Mtihani nenda kafanya wewe na matokeo yakitoka mimi ni wa kwanza. Mimi ndio mama wa chuo. Nyingine photocopy, unanielewa? Mrs. Lecture. Unanielewa?
Vero mpenzi, hujui kama wewe lecturer anakupotezea muda na anakuharibia maisha yako wewe. Hivi bado hujui? Kwa hiyo unategemea usifanye mtihani na ukawa wa kwanza. Vero shoga yangu, nakuonea huruma sana. Hebu inuka twende mpenzi.
Husna, nimeshakwambia usinizoee. Kama mtihani nenda kafanya, kwani mimi na wewe matokeo yatatoka yote sawa? Usitake tufanane, umenielewa? Usitake tufanane, mimi na wewe hatuendani. Alafu mimi sio type yako. Type zako hizo unaweza nazo kufanya mtihani, unanielewa?
Tena kumbuka, hii hasara ni ya wazazi wako na wewe, na unachokifanya sio haki, sio haki kwa wazazi wako kabisa. Kumbuka umetoka kijijini, mzazi wako anafanya, analima, anauza ng'ombe kwa ajili yako, ila leo utaenda kupeleka nini kwa wazazi wako?
Husna, nimeshakwambia nitakuwa wa kwanza. Alafu kingine, don't follow my life. Unanielewa? Usinizoee, kafanye mtihani na mitihani yako, nenda. Alafu kuhusu faida ya mimi na wazazi wangu nishakwambia nitakuwa wa kwanza. Kwa hiyo wazazi wangu watakuwa wameshapata faida.
This is not fair rafiki yangu. Sasa mimi naenda kufanya wangu mtihani, wewe baki hapo unasikiliza muziki wako, ila hasara ni kwa wazazi wako na sio wewe.
Kwenda. Tena watu wengine bwana. Kwanza kufuatilia watu.
Jamani, haya si maajabu ya dunia. Inawezekanaje mtu aingie darasani ajisomee anakuwa wa kwanza? Hao walimu hawakuona? Hao sio yeye. Veronica Komba. Hivi wengine wakisikia taarifa hizi watajisikiaje?
Vibaya sana.
Sadiki, Sadiki, kimbia, njoo, njoo, njoo muone. Njoo nimuone maajabu hapa. Waini, njoo nimuone. Huwezi amini. Wewe waini. Angalia Veronica Komba wa kwanza Veronica Komba, mtu ambaye haingii darasani hajisomei wala nini. Wa kwanza. This is not fair. Au macho yangu hayaoni?
Angalia vizuri. Veronica Komba.
Subiri kwanza kabla. Ni jina lake. Sasa mnaangalia. Si jina lake hilo hapo au hamuoni? Jina lake. Kila siku mnashinda darasani, darasani, darasani. Angalia.
Hii sio haki.
Sio haki kabisa.
Sio haki, ni unyonyaji.
Sasa haki itoke wapi?
Mtihani hajafanya, darasani hahudhurii. Eti amekuwa wapi?
Na sio kwamba kuwa kwanza tu ni yeye.
Ha ha ha.
First class amepata first class.
Najua mambo leo ni mwake mwake. Matokeo yamepangwa pale. Kwa tukaangalia matokeo yetu.
Umekuja kuangalia matokeo haya batili. Yule mama wa chuo.
Wewe.
Eti ndio wa kwanza.
Hebu sogeni. Yes. Hivi ni haki kweli? Mtu hadi darasani.
Robert.
Kila mtu afanye, lakini anaongoza namna hii kweli?
Kweli. This is fair.
Au tusimjaji sana, pengine yeye alikuwa anajisomea getoni. Unaweza ukawa unahudhuria lakini ujisomee, ukakuta amefaulu. Au somi tena.
Hatuamini hapo.
Haiwezekani kabisa hivi.
Kwani hana hata daftari la kuingia darasani.
Hii sio haki. Hata mimi sasa sitasoma na najua nitafaulu, sitasoma. Nisome cha nini sasa? Asiyesoma anafaulu, anayesoma afaulu.
Nisikilizeni niwaambieni. Sio tumempitia tunamfuata hapa tunakuta ndo kwanza cheza muziki. Tunamuuliza mbona leo siku ya mtihani? Anasema mimi mtihani nishafanya.
Kwa saizi mtihani magetoni.
Atakuwa kabebwa.
This is not true. Paul. That is not fair. Yaani mtu unakesha na kesha afu mtu anaanza kuni eti yeye ndio amekuwa wa kwanza. Hicho kitu hakiji kabisa. Huyu bonge anatukera sana. Vero, Vero, Vero kila saa ni Vero, kila saa ni Vero. Imekuweje?
Afu nina wasiwasi na elimu inayotolewa hapa chuoni, maana kuna wengine hawaingii darasani wala hawajisomei, lakini kwenye notice board unakuta matokeo yapo vizuri kutuzidi hadi sisi tunaoingia darasani. Sasa nabaki nashangaa, najiuliza sana, lakini sipati majibu kwa kweli.
Kababukwe, mimi yangu macho tu hapa. Maana hata hapa napata ujuzi, ila kuna wengine wataondoka na ujuzi feki hapa, na huko wanapokwenda wataenda kuwa walimu na wataenda kuwa walimu feki, watawafundisha nini hao wanafunzi? Ndio maana Shule nyingi kuna conflict sana kati ya mwanafunzi na mwalimu kwa sababu ya hiki kitu. Mtu afanye mtihani, aingie darasani, cha ajabu majibu yakitoka anakuwa mtu wa kwanza.
Jamani, hivi kwa tunakaa tunamdiskasia mtu mmoja. Yaani tunabaki tunamdadavua mtu mmoja. Mwache hata akiharibikiwa ni yeye, sina yeye na mzazi wake. Hivi kama mtu tunamwelekeza ile nini kilichobakia? Alafu huu ni muda wa kula. Hem, twendeni, toka tunapoteza tu hapa muda. Twendeni bwana.
Vero, uende uchukue chakula.
Wewe nile ipi? Mavi haya mnayokula nyie ndo nile mimi.
Mavi? Leo hapa shuleni unakula mavi? Kila siku unakulaga mavi hapa chuoni.
Wewe Veronica, unasemaje hiki chakula mavi? Unaona mavi haya? Afu sio vizuri kuongea maneno mabovu kwenye chakula. Kama unaona tunakula hapa mavi, basi tupishe sio wengine tule, sawa?
We dada, kuwa na nidhamu. Mambo ya kutoka kule unaropoka ropoka hapa. Hiki ni chakula cha watu. Haya ni mavi. Unadiriki kusema haya ni mavi?
Wewe naombeni tuheshimiane.
Sio tuheshimiane. Sisi wote hapa ni wanachuo.
Wewe naombeni tulieni hivyo hivyo. Subirieni mimi.
Sikiliza,
Nataka niwahakikishie kwamba mnachokula kuwa ni mavi, sio chakula. Unanielewa? Tulia hivyo hivyo.
heshima mfuate mtoto wake.
Huyu dada wapi huyu? Muone.
Vipi amekuchanganya naona unashindwa kula.
Yaani huyu Vero kanikera sana. Yaani katoka kijijini juzi tu hapa, leo kashazoea kichuo. Hadi chakula hiki anakiona mavi. Kwa kuwa anatoka na lecture. Kwa hiyo anajiona chuo chote kakibeba yeye.
Unajua heshima sio mpaka uwe sijui na mabwana wengi sijui na nini, lakini huyu alichokionyesha aisee, kama akiendelea mimi sintomuelewa, lazima nitamtandika mimi.
Sasa angalieni chakula mnachokula nyie na hiki. Alafu angalieni nani anakula mavi. Umeelewana?
Sasa unakula nini cha kutuzidi hapa?
Ha? Wewe uone?
Alafu unajua mwisho wa siku maneno yako unaangalia mwisho wa siku sijui.
Wewe ndio unajiita mama wa chuo? Najua mama mwema mtoto wake humfunza mambo mema. Watu mnatoka kule vijijini mnakuja kubadilikia chuoni. Mnajiona nyinyi ndio mabansi eti mama chuo. Wewe ni mama chuo.
Kwanza karibu. Karibu chips kaka.
Yaani umekuja juzi hapa, unashangaa shangaa tu majengo. Leo hii unajifanya ndo umebubuu mama. Hongera.
Hapo wewe binti unaonekana kama nyumbani huna kabisa. Hata nyumbani kwenu wazazi, majirani wote ulikuwa umewadharau.
Kwanza kashanikera, kaniboa kabisa. Kula na hicho.
Wewe umetoka kijijini unakuja kusumbua hapa. Na sisi tuna hela bwana. Usianze kutukera kera sana.
Nyie, hebu toeni hizi. Tokeni mnanitilia kiwingu. Mnanielewa?
Sisi ni inzi. Sisi ni inzi. Wewe kabisa ni mpumbavu, huna mbele wala nyuma.
Vero, sikiliza, mtoto mpumbavu mzigo kwa mamaye.
Na mazungumzo madogo tu nahitaji kuongea naye. Naomba unisikilize.
Una mazungumzo gani na mimi?
Naomba unisikilize.
Sikiliza. Naomba ongea dakika chache sana maana nina haraka, sio kitoto. Sijui unanielewa?
Okay, sawa. Hata dakika 3 zitatosha. Vero, mbona kama unavunja ahadi yetu tulioahidiana? Najua yote hayo unayofanya kwa sababu ya nani? Kuna mtu ambaye unatoka naye. Na huyo mtu ni mwalimu ambaye
Samahani kidogo, samahani. I'm coming soon, darling. Usijali mpenzi, sasa hivi nakuja. Sawa, najitahidi.
huyo ndiye anayekupa kiburi, sio?
Wazazi kutwa shambani kutafuta ada mtoto asome, chakula kutwa mara moja wanatafuta ada usome. Wewe zako stale hizo chipsi yai ukome. Veronica, Nika, you better change. Veronica, your mama the papa hustle for you. Lecture we. Office is your guest, you better behave. Lecture we. Kuharibu malengo sio fair. Lecture we. Tunakutegemea we utupe elimu. Lecture we. Wewe ni mtu mzima wajua lengo lipi limekuleta. Better focus, better concentrate. What brings you here?